Ule Danieli sura 5 aya 12. Sura 5 aya 12. Mwanzo sura 41 aya 45. Tutasoma Hosea sura 5, sura 6 aya ya 5. Na kwa mwisho tutafungia kwa Zakaria sura 4 aya ya 6 mpaka 7. Na baadaye tutasoma ingilio letu au teme yetu ya mkutano. Waibrania sura 4 aya 12. Ikiwa kuna pale wale ambao wanapata kusoma wanasoma.
Tunaanza na Daniel 1:7. Nasoma katika jina la Yesu. Mkuu wa watoashi akawapa majina,
Mkuu wa watoashi akaanza bagabulia majina.
alimwita Daniel Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraki, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Akaita Danieli Belteshaza, Anania bakamwita Shadraki, na Mikaeli wakamwita Meshaki, Azaria Abednego. Amen.
Amen.
So ile sura 5 kwanza ya ile Danieli 12.
Kristo. Kwa kuwa roho njema
Kwa sababu roho njema kupita kiasi, pardon, kwa sababu roho njema kupita kipimo, donc ina exagere, ilikuwa ingali ndani yake.
kupita kiasi
Endelee.
na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufariji ndoto
Na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufariji ndoto, wa kutafsiri ndoto
na kufua na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo
na kufunua maneno ya fumbo, na kufunua mafundo
zilizoonekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza.
zilizoonekana. Amen. Amen.
Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Amen.
Amen. Sijui unapata ingine. Mwanzo tu 41 aya 15.
Mwanzo 41 aya 45. Farao akamwita Yusufu
Farao akaita Yusufu
Zafenate,
Safnate Panea.
akamuoza, akasema
Rudilia papa.
Farao akamwita Yusufu Safenat Panea, akamuoza Asenati
Akamuoza, akamuowesha, akampatia mwanamke jina lake Asenati.
binti Potera,
Mtoto alikuwa binti wa Potifera, kuhani wa Noni.
binti wa Potifera kuhani wa Oni.
Amen.
Hawa.
Acha pale. Ile inatosha. Kuna mtu anapata Hosea, Zakaria, hapana, 4:6.
Soma Zakaria 1:6. Niko kwa Zakaria kwanza.
Soma Hosea tu. Hosea sura 6 aya 5. Iko nyuma ya Danieli. Hosea hapo Danieli.
Tunasoma Hosea 6:5 katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo
Kwa sababu
nimewakatakata
hiyo ninawakatakata
vipande vipande,
vipande vipande,
nimewaua kwa maneno ya
nimewaua kwa maneno ya kinywa changu,
na hukumu yangu itatokea kama mwanga.
na hukumu yangu mimi itatokea kama mwanga.
Amen.
Kwanza mimi ndawaharibisha, lakini kwa maneno tu ya kinywa yangu ndio ndaharibisha wote wanaosimama. Najua hukumu yangu itajitokeza kama mwanga baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ingilio la somo letu tutalisoma baadaye. Baadaye tunasoma na Zakaria. Tuko tunaongelea uwezo ya neno la Mungu. Mtu mwenye kuwa na uwezo ya neno la Mungu, tulisema ni shujaa, ni pamba, ni mtu mwenye kote kwenye anaenda panapaswa muachie njia, kwa sababu penye mtu iko navyo ndio vinamfunguliaka njia wala vimfungishe. Haleluya. Penye unabeba Zambi ni jirani. Kama mumoyo muko vide, shetani atakupiga. Moyo ikikuwa vide, maana yake hakuna kenye utafanyaka mu maisha, kwa sababu inaandikwa hivi, na pasipo neno hakuna kenye kilifanyikaka. Maana yake hauwezi fanya kama hauna neno. Yesu unaelewa? Haleluya. Haleluya. Bila neno afadhali usingelikuwa. Ndio mwandishi wa Zaburi 119 aya ya 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga ya njia yangu. Maana yake giza ijapo, yeye ndio nakwambia niko kuangazia miguu hapa, ndio mguu ukanyagi, hautajikwaa kwa sababu neno lake ni nini?
Taa ya miguu.
Haleluya. Ndio maana Yesu neno linasema hivi inasema kwa Mithali sura 16 yaseme mwanadamu hufikiria mawazo yake, lakini Mungu huongoza hatua zake. Kama hauna neno, Mungu hawezi ongoza hatua zako. Neno asipokuwa na wewe utaanguka mshimo, kwa sababu hauna mwanga, utakuwa kipofu. Ndio maana Bartimayo akamwambia, mwana wa Daudi unirehemu, macho yangu ipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimegundua kitu kimoja, shetani anachokifanya katika maisha ya mtu ni nini? Shetani anaanziaka kufunga macho ya mtu usitambue uwezo ya Mungu. Ndio maana Samsoni anaambia Delila siri zote, kisha kumwambia siri anatosha maneno ya kumoyo yake. Delila anamwambia hakuna problem. Balisemaka avant tutese Samsoni tuanzie kumacho. Amen. Mtu akishakuwa hana macho atapelekwa kwenye aupende, maana yake uko naendaka tu macho haiko. Bakikwambia hapa ndio uko naenda, hata vipofu wanadanganyaka vipofu. Amen. Sasa banafunga Samson ape kumtobola macho, bakamubeba Gaza. Gaza aliendaka kazi yake kufanya kazi, kuanza tumikiana tu kule, kutumikia wafungwa mgereza. Kilichosababisha ni nini? Jambo la kwanza, siri la moyo alitosha, lakini jambo la pili, waligundua kwamba bakimwachia macho atakuwa angali na uzima. Sasa ndio maana Paulo anasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kama haina nuru, utaanguka katika giza, shetani atakuonea, utapigwa vita, maisha yako itakuwa ya kuhangaika milele.
Amen. Amen.
Oh, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga ya njia yangu. Maanake bila neno unaenda mzimu. Bila neno hauna maisha. Bila neno hauna chochote utakachokifanya. Mwenye iko na neno ni bomba. Paulo anasema kitu kimoja, napenda Paulo aseme Mungu ameficha wenye elimu siri za dunia akafunulia walio wake. Maana yake hakujali elimu, hakujali kimo, hakuangalia rangi, aliangalia wanayojali na kuweka maneno ndani yake. Ndio maana imeandikwa maneno yangu yakae kwa wingi
Ndani yangu. Ndani yangu.
Haleluya.
Amen.
Yakiwa madogo utajipunja, na yakiwa kwa wingi. Ndio tulisema jana, mu Biblia ndio mko vyote: uponyaji, utajiri, heshima, utakapovitafuta soma. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukitaka fungula Biblia, vyote viko. Nguvu ya kufika hapo ndio problem. Ndio maana shetani anatupiga uvivu sana, tunashindwa kuconsulte Biblia. Sababu Biblia tunaitupa chini sana kwa sababu ni uzima. Tulisema kama hii ni roho ya Mungu. Amen. Hii ni maneno ya Mungu, yo peke Mungu, yo peke roho ya Mungu. Ni kusema kama inasema, maana yake inakuletea uzima, ina uwezo ya kutransforme. Haleluya. Inaweza transforme maisha yako. Walikufikiria huku, lakini kesho nakukuta mahali ingine ingine. Inabadili. Nakumbuka marehemu Pastor Dunia anasema hivi, alikuwa anapita siku moja ng'ambo za Gemena, iko na Nouveau Testament kumkono, anakuta soda anataka kupiga grenade. Sasa sana kamata Nouveau Testament anasoma Psalm 23, Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Sana anaisema kwa ujasiri. Sasa soda wako na grenade analalamika, Pastor unaniua. Sasa mwako na grenade ndio anaanza lalamika, Wangu sitapungukiwa na kitu. Maana yake pahali ya hapa soda na kusha niongezea na transport za kwenda nayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapungukiwa ya ajabu sana. Ambia Mungu pembeni yako penye tunapungukiwa njoo vya mingi.
Tunapungukiwa njoo vya mingi.
Amen. Benzetu wengine wanakala maki, mwenzako anakala maki miaka senka iko nasoma Biblia, anaisoma recto verso mpaka anataka kala hata mndoto iko nakwambia chapitre fulani nasema hivi, nakusomea chapitre mzima bila kukukumiza. Na huyu ujasiri yako nayo hakuna tena kenye kinaweza simama, kwa sababu yenye anajua ndio ushindi. Nilisema hivi, hata kuparke ukibeba avoka mwenye aiwe maarticle unaomba. Unaomba. Ukiwa na maarticle biblique unapata ushindi. Unapata ushindi. Acha niongee na wewe hivi. Pastor, mtumishi mmoja wa Mungu anatoka Amerika, anaenda Afghanistan kutangaza habari njema. Anafika Afghanistan, sheria inasema hivi, kama mtu atakuya na injili atuoneshe muujiza hii moja kwanza. Banamwambia papa, fanya muujiza. Shibe tuko naongea na wewe, tunataka faa yetu. Tufanye tu mashindanio, kila mtu aruke tu ku 4 metre. Mwataruka ku 4 metre maki ndio na Mungu. Amen. Banasimama. Hawa bafumu banaruka ru ku 4 metre. Banarudia chini. Mhubiri ruka. Sikuona hii masomo. Bakaanza kumziaki. Banaanza kumziaki. Rudia kwenu Amerika, unalipia transport ya bure na hauna kitu. Akakumbuka neno ambalo Mungu anasema na Yoshua sura 1 aya ya 3 ya kwamba nenda mahali mtakapokanyaka mnadhibiti. Saa ameisoma moyoni mwake, akaiaplike, akasema Baba, tangu isa na suspendre kazi zote za shetani hapa kwenye niko. Akamwambia bo, mnajitapa sana, muruke sasa. Mkiruka tu ku 1 metre, mimi naenda ku 12. Patake ruka hapana, basi suspendre kazi za shetani yote mamlaka inakamata. Ruka hakuna, ruka hakuna, ruka hakuna, ruka hakuna. Nani aruke? Bwana wa mabwana akawa mshindi. Bwana wa mabwana akashinda. Bwana akatenda makubwa. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akupe ujasiri, akupe mamlaka, akupe nguvu, akupe neema, uwezo wake utembee pamoja nawe, akujaze Roho kila leo kwa jina la Yesu.
Yesu Bwana. Yesu Bwana.
Oroyoshikere baba sakalaba. Rama sakalaba mekidago.
Bwana.
Bwana akujaze neema. Bwana afurike ndani yako. Ambia Roho Mtakatifu, furika ndani yangu. Lalamika mara tatu, inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana Baba.
Oh, kama unaamini atende mema kwako magharibi ya leo.
Yesu, inawezekana kwangu Baba, inawezekana.
Kama unaamini na anyoshe mkono kwako.
Yesu.
Ikiwa unaamini awe msaada yako. Ikiwa unaamini awe funguo ya maisha kwako. Akujaze masisi, akujaze masisi, akujaze uweza, akujaze nguvu, atembee shaka.
Baba, maloko mwema Baba. Asante Baba, maloko mwaminifu.
Haleluya.
Asante Yesu.
Kwenye watoto ya Mungu liko hata baba fenzie vyae bale benye banabeba ndio msaada.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante.
Kinachonishangaza mie ni nini?
Asante.
Baba yake na Danieli anasala Danieli, anampanga jina ya Danieli.
Asante Yesu.
Banapanga mwingine Mikaeli, mwingine wanampanga Anania, mwingine wanampanga Azaria.
Asante.
Lakini katika nchi ya uhamisho Babeli wanasema hivi, tukiacha hawa watu kubakia na hizi jina zao, kwa sababu jina za Israeli zilikuwa na maana zaidi.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu.
Tukibaacha hivi itakuwa mbaya. Wakawapatia jina za miungu
Asante.
kusudi ikufuru Mungu, na Mungu akikufuru Mungu Utukufu ya Mungu itawaondoka alafu batabapata. Amen.
Asante.
Amen. Angalia kwa pembeni yako mwambie jina gani yenye unabeba kumgongo.
Jina gani nabeba kwa mgongo? We Mungu. Shakatale jina. Nabeba ya Yesu Mungu. Shakatale.
Unaona jinsi ulimwengu ya giza inafanya? Donc uko unatembea wewe, uko unatembea wanakuitaka sio mkamba kwenu. Lakini waweza kusema ule ni marehemu. Uko unatembea wameweza kupatia maneno mengine sasa ongezeka juu yako, ule ni maiti. Basi akasema ule mwingine ni kishwanda, ule hata kuwaka hivi. Nina haja kwamba tutafanya exchange ya maneno.
Leo tutafanya exchange leo. Amen. Amen.
Hatuwezi bakia na majina tu za ulimwengu wa roho.
Ndio.
Ulimwengu wa roho huku tunakujua wewe ndio Patrick, na ulimwengu wa roho uko na ingine jina. Ndio. Na sio walikupatia jina Patrick uliwa maana yayo.
Hakuna kujua maana ile majina yote nayo.
Banasema bakibakia na jina zao itakuwa mbaya. Sasa wanabatia wanasema avant tu wanataka chagua watu wenye watasaidia kuservir mu royaume yao. Lakini sasa wanaenda batia ule mkuu wa watoashi anasema anababadilisha majina.
Yes.
Boba salomba mutama na mboga mchungu. Bengine wanalomba sijui birai na nini kama ndio chakula ilikuwa kila wakati. Bana wanakala chini. Jina zinabadilishiwa. Acha nikupatie kidogo maana ya zile jina. Ndio tuendelee. Nikwambie kidogo maana zile jina. Belteshaza yenye balipatiaka Danieli aseme ni gardien wa vitu vyenye viko kashe, wa vitu vyenye viko kashe kwa Mungu wao. Amena. Yeye ndio kazi yake mchunga hazina. Mwenye ile jina maana yake anachunga hazina ya miungu ya Mungu mwenye balikuwa na abudu kwa ile wakati. Ule Bel. Anania, maana ya Anania ni mtu mwenye kutembea unehema juu ya nehema. Banakamata jina lake banamwita Shadrach, maana yake ni mtu mwenye kujaa roho ya Mungu jua. Amen. Ni neno lenye banamupakiza mtu mwenye kujaa nguvu au roho ya Mungu jua, ndio Shadrach. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu aturumie sana. Mungu aturumie.
Tuhurumie kweli. Huruma.
Mikaele bakakamata Mikaele bakatosha Mika bakacha ile El. Ukiangalia mzuri, ukisoma El Shaddai, El Shama, ile El maana yake Mungu. Bakatosha El bakaitia ko Shaki. Kisha banatia Me na kuwa Meshaki. Maana yayo njoo nini? Maana ile Shaki ni El, El ndio Mungu. Basema hivi ni Mungu, ni mtu wa Mungu wa Babiloni. Amen. Mtu maana yake mtu ni travailleur wa Mungu wa Babiloni. Ni mtumishi wa Mungu wa Babiloni. Maana yake biko nataka baretire kwa Mungu wa mbinguni, babafanye batumikie miungu yao. Amena. Amena. Ndio kisi maisha yako lishaka kuwa uko pale, lakini jina lako limebadilishwa.
Amen.
Unakuwa mtu mwenye unatumika mulimwengu ya roho, autumike mjina yako mulimwengu ya roho, unaweza tumika muhali ingine ingine. Amen.
Amen.
Ukikuta maibobo mbarabara usifikiri maibobo haana mwabo. Biko na mwabo tena mwa mzuri, lakini mulimwengu ya roho wamembadili jina na kumfanya jinsi alivyo. Watatu walikuwa Azaria, bakamwita Abednego. Abednego naye alikuwa mtumishi wa Mungu Nebo. Amen. Mtumishi wa Mungu Nebo. Ni kusema yeye alikuwa mtu mwenye alikuwa anachunga hekima, ndio alikuwa na conserve hekima, tena mtumishi ya Mungu moto. Mungu aturumie sana.
Huruma.
Sasa mfalme Farao anaita Yusufu, anamwambia jina lake Safnat Panea, maana yake mkate wa uzima. Amena. Tena anamuita maana yake ya pili mkombozi wa ulimwengu. Si ni jina mzuri kwa Yusufu? Anageuka, anampatia mwanamke binti ya mfalme wa Noni, ya kuhani wa Noni, jina lake Asenati. Maana ya Asenati, maana yake banamdanganya yeye na jina kama ni wokovu ya ulimwengu, kwa sababu amesimamia chakula na kuokoa Misri. Lakini banampatia mke wake, banamupa jina ya mke wake kwa sababu gani? Amuingize unajisi. Amen.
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 Asenati maana yake Ni adorateur wa Mungu nate, muabudu Mungu nate. Amen. Amen.
Amen.
Hivi ndio ulimwengu ilivyo. Sasa kuna maneno ambayo yamejaa wakati walikupangaka jina. Umezaliwa, mtu mmoja akatea kwa kakuya na maneno yake akasema huyu mtoto jina yake itakuwa hivi. Amjue nini ndio maana alileta hivi. Kumbe anakuya afanye limite ya maisha yako. Makusudi Mungu asitukuzwe, ana haja kwamba ile jina ikufunge ifatane na wewe partout utaenda. Ndio maana Yusufu katika sura 41 aya 51 Yusufu anazala watoto, anasema yeye pekee anataka kuwapatia jina. Wa kwanza anamwita jina lake Manase, maana yake Mungu amenisaulisha magumu ya nyumba ya baba yangu na shida yote. Anampa mtoto wa pili aseme Mungu jina yake Efraimu, maana yake Mungu amenifanya, amenipa kizazi katika nchi ya utumwa.
Nchi ya utumwa baba.
Amen.
Amen. Amen.
Unaona jinsi Yusufu anafanya? Yusufu akuacha jina ya kwao na bibi yake, yeye anapana jina ambayo ina maana mazuri ya kuretia watoto yake mpitu ya mubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuongee sasa kidogo hapa. Kilichosaidia Meshaki, Shadraka, Abednego kubaki katika tanuru la moto, walifikiri wakifanya hivi watawageuza. Kumbe mzigo walikuwa nao ndani haingi wapermete kutumikia miungu. Ndio maana imeandikwa maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani yetu. Moto ya Mungu ilikuwa ndani yao haikuwapatia bashuke mbele ya miungu. Amen. Ijapo jina zilibadilika, lakini nguvu za Mungu zilikonserve uwezo na neno ambalo Mungu aliwapatia. Amen. Ikakonserve protection. Mungu yeye pekee akawaprotege. Uwezo wa Mungu ukakua. Kilichofanya hivi, maneno ya Mungu ilikuwa ndani yao, wakakataa kuabudu. Banamwambia Daniel, pardon, Meshaki, mungishuka hata kidogo, mfe hata sambla basi. Hata sambla tu mshuke. Lakini wanakumbuka neno linasema usijifanyie sanamu ya kuchonga na uiabudu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Akakumbuka tu. Wanasema papa, malgré vile vyote hatutaacha kusema mwenye tunabeba. Tunajua anaweza kutuokoa na tanuru la moto. Wanamwambia kazi yenu, bakaizidisha mara saba, bakaweza kusema mara saba ndio wataogopa. Kumbe dunia imeumbwa kwa siku sita, siku ya saba Mungu akastarehe. Ula moto ikaingia murepo mu septième fois.
Ah, Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Kama unajibabanisha Mungu hivi, ukijibabanisha yeye hivi, patakuwa anafanya njama mbele, habitaresi.
Ndiyo. Iko kweli.
Maneno ya Mungu iko ndani yako. Usiingie mu makosa kwa sababu ya maneno watu walikia bale kwa influence mu parole, utaangamia bure. Nimewahi kusema siku moja hapa, dada mmoja anafanya maombi ya siku tatu na kaka yake kwamba Mungu awasaidie wapate kazi. Wanapata kwa Mungu na sauti anamwambia mwende ku DGI mupane demande d'emploi. Bana ipresente directeur kuiona kwa sababu ina nguvu za Mungu. Anabambia mwende kwa personnel abapange mkazi. Amen. Secrétaire wa personnel anaambia dada, huyu papa na ukilala naye pale pale unaanza kazi. Aisha kuwa na kazi ya kuwa na kazi.
Hayakuwa na kazi.
Directeur aisha signer, wende wakupe kazi. Amen. Mais banamwambia sasa ulale tu na du personnel. Ukilala naye unapata kazi. Mais kwa sababu aliomba tu Mungu, mais ndani yake hamuna neno. Amen. Hamuna neno, akalala naye. Kisha kulala naye banakuta mutation, barua kumeza banamite du personnel Kisangani. Mkwambale vitu yake na ile barua ni directeur aisha signer, anaenda nao Kisangani. Bangali na kazi hawana kazi.
Hawana kazi.
Kama maneno ya Mungu haiko ndani yako, zambi ni mai yako ya kunawa. Amen.
Amen.
Kama maneno ya Mungu haiko ndani yako, wewe ni chakula ya balozi. Kama maneno ya Mungu haiko ndani yako, afadhali usingelikuwa huko kishwanda. Haleluya. Usaona upepo ya Kaini sio inapita. Upepo ya Kaini ikipita na yangulaka vitu yote ninabebeba mu destination yenye yo peke inapenda.
Sasa mtu mwana maneno ya Mungu vile ndio dhambi inampelekaka. Twende huku unakuta mtu anajilangulisha mzambi. Anajilangulisha huku. Unajilangulisha huko unajisonde. Aturudie Mungu. Tujikaze sana. Tujaze mioyo yetu maneno ya Mungu. Hapana yaza moyo yako maproblemu. Uko na problemu ya tangia ulizaliwa? Nilikuwa nakala kwa mama huko. Be mama wako anipenzi yaka mie. Sitaweza kabisa. Unasumbua moyo bure hai. Maneno ya Mungu yakawe kwa wingi ndani yetu. Ndio maana napenda mwandishi wa Mithali anasema linda moyo yako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokazo chemichemi ya uzima. Tunasema neno ni uzima. Ni kusema hivi, mule ndio mnatoka maneno, ni chemichemi ya maneno ya Mungu. Sasa uisafishe na kuacha neno istarehe ikale mule. Ezekieli aseme sali kulaka gombo, akaitafuna akasikia uchungu sana. Lakini seli fikaka mtumu ndo akasikia butamu. Amena. Amena. Kama ungali mwanzo mwa hivi unapashaka regrete sana. Lakini sa butamu yao inafika mule. Ndio butamu yenye nasikilikanaka hapo kukula. Sio kama inaeleweka. Ukikula Thompson, ukikula hayo sai ulimi tutakuwa nakwambia haikufikia mchumvi wala ilifika mchumvi. Mwenzetu akasikia yote lulimi na kia buchungu. Me sasa zinafika zinastarehe mule mumoyo, inajenga maskani. Akasikia butamu. Haleluya. Furaha inakuja. Ndio maana mwimbaji wanasema moto moyoni pia kinywani na shuhudia. Ala. Utashuhudia wakati moyo wako ni agenda ya maproblem. Sai yenye kwa laine province Sud Kivu balitosha gouverneur. Moyo yako yote naka balitosha gouverneur, balitosha gouverneur. Bo na kamera ilifunguliwa. Utakula mwaki. Utakula mwaki. Kwa kuyua. Si nikashangaa sasa mtu mwana kufa Goma juu balipiga Barca, nikasema eske angali mtu. Kwa sababu maneno ya Mungu haiko ni kishwanda tu ya Barcelona. Amen. Ndio vitu kunashangaza watu wanapungukiwa neno la Mungu. Kabisa Mkristo anatoka mkanisa hakutoa, me anaenda parier. Asema na tenter chance na anafika leo kule na sasa tuliona unaenda tenter chance ya yeye. Wagalatia anasema hivi, anasema jinsi Yesu alisaka aenda Golgotha, laana yetu yote alibeba. Tuko na chance, hatuna chance. Pourquoi niende pima chance? Ana nini ndio problema? Maneno ya Mungu ndani yake haiko. Maana maneno ikikuwa utajua ya kwamba hata sikupata leo ningali na chance kwa sababu Golgotha alichukua laana zangu. Kwa nini kujisumbua? Kwa nini kujihangaisha? Kwa nini kupisha muda, kusumbua maisha na vitu vya muda?
Yesu we.
Haleluya. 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 Oh, banaambia Shadraki, Meshaki na Abednego tanuru ya moto njoo hii. Wenzako wanaambia haina shida. Twende. Soma Biblia mzuri. Nani alungula wa kwanza? Penye bali wabebaka. Ulimi ya moto. Hawakufikaka moto, harufu ya moto. Sasa tunaenda kwa papa, sasa hii saa kanisa hapa ilikuwa lungula, tunaenda kwa papa Mnyololo. Bakakuwa nasema seme tulikuwa huku na tulikuwa sikia kibukutu ya kule. Sio kwa tuambia buke. Tulikuwa sikia kibukutu ya kule. Sasa benzetu wanabeba Meshaki, Shadraka na Abednego, banataka batupa moto. Hapo ndio banalungula Meshaki, Shadraka na Abednego biko mule. Mfalme anasema hivi, Meshaki, Shadraka, hatukutupa watu tatu mule, waine anatokea wapi? Wamesahau kitu kimoja kwamba imeandikwa mkikusanyika wawili au watatu nami nitakuwa katikati yenu.
Pale katikati.
Akakuwa waine. Bakuchawi, Bakutukane, bakudharau, bakuseme, kusanyika kwa jina lake.
Mm. Baba. Yo. Amen. Ah.
Kusanyika kwa jina lake.
Amena.
Kusanyika kwa jina lake.
Amen.
Anasema neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga.
Ya miguu ya manjia ya. Ah.
Siku tu kwa ndoa, mtu mwa familia yetu akasema kai Pascal, iko ataka fanya ndoa, ataka jivunia kazi mimi natumikiaka. Mimi nikamwambia na kazi yako uache na usicontribute kwa ndoa yangu. Na akucontribute kweli kweli, akuweza contribute. Na akaenda makazi zake. Ndoa ikafanyika kwa miaka 13 hivi. Hawezi irudisha, ni maneno yake tu. Neno ni taa, alifunga njia ya kwake, anafunga mfuko yake, lakini neno la Mungu ni taa, linaniongoza. Uende kwa Daniel atakupa. Litaniongoza, kimbilia kaskazini zitakuwa. Maana vya Mungu vinakuwaka tu ukifunguliwa macho.
Ndiyo.
Ndio maana wanaambia aseme Mungu fungula tu kiasi macho aangalie kwa wenye vitu. Kuna kenye kinakufanya kulalamika ni kwa sababu hauone ulimwengu ya roho unaandaliwa nini juu yako.